Okay, mambo vipi wanangu, mambo vipi washikaji zangu? Mimi naitwa Alice Ali 255 Gang Gang, au sio bwana? E bwana, hii kubwa kuliko ni mchocho kwa chocho, mtaa kwa mtaa, au sio? Mchongo ni move and dance. E bwana, hapa tunazungumzia all thing about dancing, au sio? Yaani yale ma vibe maunyama unyama fulani hivi yote kuhusu dancing ni humu humu. Wale wanangu wa vibe battle gang gang, vibe ndo zetu. Leo bwana tuko na wanetu fulani hivi tunapiga piga mastori hivi, fanya kama una join hivi, tuwasikie wanetu nini ambacho wanatupanga. Tenzetu. Kama ilivyo kwamba gang gang tag ubavu, tuko na wanetu hapa tuna make make story au vipi? Michongo ndo vile vile. Inakuwaje mtu wangu?
Kama kawa bro.
Mambo nini mzee?
Sana.
Hapa wanakuita nani?
Naitwa Haido.
Haido, Haido, katika hii gang ambayo tuko nayo una stand kama nani hapa?
Nasneni kama dance.
Wanakuita nani?
Sia.
Sia. Sia, wewe hapa naye una stand kama nani?
Kama mwanafunzi wa dance.
Mwanafunzi wa dancing. Sasa hebu ngoja tuanze na Sia bwana. Mwanafunzi wa dancing alafu ni mwanamke au sio? Kibongo bongo tunaichukuliaga kwamba dancing afu akidance mwanamke ni michezo ambayo kama ile kunengua nengua hivi public inakuwa kama miyeyusho. Kwako imekaaje?
Kwangu nimekaa ni vile mtu anavyoipeleka kwa jamii na jamii wanavyoichukulia. Ila dance ni kama kazi nyingine, ikiheshimiwa pia na wewe utajiheshimu vizuri.
Kikubwa kwamba tuheshimu tukuheshimu au sio bwana? Brother, hapo unaitwa nani?
Naitwa Frank Norbert.
Frank, wewe ni kama nani hapa mzee wangu?
Mimi ni kama kiongozi, kama mtunzi au kama mkufunzi kwa Kiswahili fasaha. Kwa English ni CEO au director wa Arusha Dance.
Big up sana kwako bro. Hivi hizi mambo ambazo tunaona wenzetu wanafanya hapa, tunakuwa tunawachukua from the scratch kama beginner au ni wale ambao advanced?
Tunachukua from the scratch, beginners kabisa, alafu tunawafundisha.
Kwa ina maana wote ndio wanavyokuwa ni hivyo hivyo. Sasa kuna ile sio unaitaga kipaji na yule ambaye anafundishwa ndio beginner ambaye anaanza. Hizi zinakuwa kwaga vipi hivi? Yaani hii michongo imekaaje?
Ukisema ukimchukua mtu kuanzia kwenye kipaji niyo ni sawa, pia inaruhusiwa, lakini most of them ambao unawachukua hapa ni watu wana kipaji ndio, lakini sio kile kinachokizi mahitaji labda kufanya kitu. Mtu ana kipaji lakini anaogopa kukitoa kipaji chake kwa watu. So sasa ukifika hapa tunakuongezea vitu baadhi, alafu unakuwa una confidence hata kucheza everywhere, unaona. Kwa hiyo sasa tunachukua watu wenye vipaji na pia tunachukua watu ambao wanapenda. Mtu anapenda dance lakini hawezi kumove. Umeona? Sasa hiyo ni kitu ambacho tofauti, lazima tumchukue from the scratch. Lakini kwa mtu ambaye ameshaanza dance from the street na akija hapa tunamuongezea vitu baadhi tu, afu baada hapo rising up.
Big up. Ili swali linaenda kwa brother pale au sio? Ni kweli kwamba dancer lazima atambue style zote za kudansi au imekaje?
Kwa majina kwanza naitwa Jijo, wengi wananifahamu kwa jina la Amigos. Kwa swali uliuliza brother kwamba ni lazima kila mtu ajue style zote, si ndio? Inaweza ikawa ni 50-50, anaweza akajua au asijue, inategemea tu na uelewa wako, lakini kama ukifundishwa vyema kama ulivyosema starting from the scratch mpaka kuwa advanced, inatakiwa ujue style zote. Unajua, kwa sio vyema sana ujue style moja na kwa sio kitu kizuri. Ni kama kwa mfano ukiwa unapika hutaki kujua tu kupika ugali, unatakiwa ujue kupika kila kitu. Hivyo tu. Yeah.
Mrembo hapo unaitwa nani? Mbona kama umekaa kinyonge?
Naitwa Karen John.
Karen, hapa una muda gani hapa hivi?
Na almost miezi 9. Yeah.
Ina maana kwamba ushaiva ni au sio?
Hapana. Yaani nina since nimeanza hapa nilishiriki hapa kwa miezi 6 then nikasafiri afu ndo nimerudi sasa.
Hivi mwanangu, tuzungumzie chuga chuga au sio? Tunazungumzia wanasema Wadudu State. Mwana gani ambaye unatamani sana kubato naye hapa, anakusikia hapa?
Kwa majina wana naitwa Danieli, wengi wananifahamu kwa jina la Mido. Yeah. Mimi napenda ni battle na Elvis. Yeah, sema hayupo hapa, sinajua, lakini kwa chuga chuga ile.
Kwamba wewe ndo bakola, kwamba wewe unamwaza.
Mimi namwaza.
Bwana Elvis bwana, taarifa zikufikie, mchongo ndo ulivyo bwana, au sio bwana? Mwana anataka abato na wewe, au sio? Elvis huyo Elvis, au sio? Elvis, eh? Elvis, sisi bwana tutakutafuta bwana, alafu tutakulinki na mshikaji hapa hivi tuone kwamba maunyama anakuwa mengi mengi, maududu kibao, au sio? Turudi kwa teacher, au sio? Mkufunzi. Hivi Arusha Dancing General, tuizungumzie hii ni nini? Ni academic au ni crew ambayo ipo kama hivyo au imekaaje?
Arusha Dance naweza kuzungumzia yani mara naweza nikaiweka katika category tofauti tofauti yani, lakini yote inasimama moja. Kwanza ni kama dance company, kwa sababu nikisema dance company inajumlisha lazima ukiwa na company lazima uwe na watu kwanza. Alafu ya pili ni dance company ni ile unafanya performance, mnaenda kufanya performance sehemu mbalimbali, una create, hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinajulikana na society na pia I mean East Africa, sehemu yote ambayo unaweza uka create kitu na ukakipeleka na watu wakakipokea kwa mikono miwili. Alafu pia ni kama academy. Academy kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanapokea mafunzo ya dansi kuanzia chini mpaka juu, kuanzia beginner, intermediate mpaka professional. Alafu pia naweza kusema kwa muda mwingine tunaweza sema ni crew, umeona? Yani limegawanyika katika sehemu nyingi, lakini sisi tunachukulia ni kama company. Kwa hiyo tumeweka company lakini na kila kitu inside. Kwa sababu kuna hiyo training, kuna hizo dance performance, kuna hiyo become the teachers, umeona? Kwa hiyo lazima ufundishwe kupitia hapo.
Kwa hiyo sasa tubaki hapo hapo kwanza, au sio?
Ndio.
Ikatokea katika gang ambayo tuko nayo hapa hivi, akatokea labda mfano kuna mchongo kama umetokea hapa hivi, miongoni mwa memba wako hivi akapata maelekezo kwamba kuna msanii anamtaka awe dansa wake au yeye mwenyewe anataka ajitegemee, umeona? Yaani michezo kama hapa hii most of the time inakuwa kama kuna misunderstandings zinatokeaga, au sio? Mtu akiamua kujitenga, hii mchongo umekaje?
Kwa huu mchongo, sio mchongo, tunaweza sema formula.
Yeah, hii ni formula, yes?
Formula yake, hii formula ya kingamuzi.
Yeah.
Hii formula. So tunasema kwa mfano kama ukimpokea mtu hapa akawa kama yuko training, inategemea kwa sababu unafanya training mwaka wa kwanza, tuseme miaka 2 unapata certificate, mwaka mmoja unapata diploma kama as normals, umeona? Lakini sasa umemaliza diploma alafu unataka kuwa ujitegemee mwenyewe, unaruhusiwa. Hatuwezi kukung'ang'ania, it depend. Kwa mfano kama sisi wenyewe labda umemaliza diploma lakini bado kuna vitu ambavyo unaona bado unataka kuelewa zaidi, tunakuallow wewe kuendelea. Lakini kama umemaliza sio lazima sisi tukung'ang'anie, hapana, kwa sababu unavyoondoka unawapa nafasi watu wengine, na wewe pia unatangaza nani, unajitangaza wewe na pia unatangaza mahali ulipotoka, kwa sababu unaweza ukapata pia na wewe ukawa una dance schools ukaanzisha, baadaye inakuwa is good partnership, unakuwa umeondoka in good way, umeona. Kwa hiyo sasa mtu hata kama hajamaliza, tuseme amefanya tu mwaka mmoja afu akaamua kuondoka, ameitwa na msanii, sisi hatuna hiyo mambo tuseme kwamba sijui tunataka nini. Hapana, sisi tunachohitaji ni hiyo tu respect, kwamba umetu respect sehemu ulipotoka, labda kwa kupitia hapa umepata mwanga, umepata chance, ukaonekana, ukaenda, unaona. Lakini pia sio lazima sisi tunategemea shukrani uturudishie, hapana. Wewe utakavyoondoka in good way na tukawa hata tuko na contact na wewe, ina maana kwamba kwenye sanaa ya music unaelewa. Unaweza kuwa dancer labda wa tuseme wa Alikiba, lakini labda Diamond anakuhitaji, lakini sasa unakuta Diamond anakuhitaji hapo umekutana na crew kwa upande mwingine ambao ushatoka, umeshatukana, utafanya kazi kwa roho moja, umeona? Utakuwa unawawaza wale watu inakuwaje. Lakini kama umetoka in good way, wewe ni dancer labda wa Alikiba, lakini unahitajika kwa Diamond, afu kwa Diamond labda kuna madansa ambao wewe ndio umetokea huko, na kama ulikuwa good people kwa watu, na pia inakuwa ni rahisi hata wao kukupokea vizuri, kwa sababu kunakuwa hakuna ule utabaka. Lakini ukitoka tu, lakini ukijifanya wewe ndio nginja nginja, basi hata sisi tutakuona nginja nginja, yani fresh tu, umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu gani?
Safi safi.
Wewe umepokelewa vizuri, hamna mtu alikutukana, hamna mtu nini, lakini kuna ile watu madansa wanatoka wanaanza kuongea shit. Mara nyingi sana maticha, most of the time tunakuwa tumefocus na society, kwa hiyo unakuta sisi kusafiri kila mara kwenda nje inakuwa ni ngumu, labda kwa sababu ya vitu ambavyo vinatuzunguka. Lakini sio kwamba hatupendi kusafiri kwenda out, tunapenda, au sio kwamba nafasi hazipo, nafasi zipo, lakini inategemea, je, ninapoenda huko kukaa miezi kadhaa au miezi mingapi, je, huku nyuma nimeacha nini? Umeona? Sasa hicho kitu ni muhimu sana. Unaona? Kwa hiyo most of the time, kwa hiyo kama mtu akiingia kwenye crew alafu akitoka, si hatuwezi gombana naye, inategemea ametoka kwa ubaya au kwa uzuri. Kama umetoka kwa ubaya ndio hivyo. Na unajua katika familia Kuna kuishi na baba vizuri na mama na washikaji, lakini kuna vitu mnakosea. Na sio kwamba baba akosei, anakosea, si ndio? Lakini kwenye upande wa familia ni ngumu kumwambia baba unakosea au mama unakosea kwa sababu amekuzaa. Lakini kwenye upande wa crew ni rahisi, usimuogope mtu. Mwambie bwana bro, umenikosea 1 2 3, maisha yaendelee. Sio kwamba umemove unajitesa mwenyewe, sio kwamba unamtesa huyo mtu. Sababu mimi nitaendelea kufungua kwa watu wengine kuwapa, na kwa sababu watu wengine wataona mimi ni mtu wa kawaida, lakini ni sawa, I'm not perfect na makosa yangu ndio sijakamilika, lakini niambie indirect kuliko uondoke na kuanza kuongea vitu vya uongo. Umeona?
Bwana, ilivyo ndo ilivyo, au sio bwana? Hapa tunaizungumzia kwamba move and dance. Leo tupo katika gang ambayo ilipo hapa hivi. Hii ni Arusha Dancing, au sio bwana? Gang gang tag ubavu. Hivi mwanangu, ulianza kujitegemea mwenyewe au kwamba ilitokea tokea tu ukaja ukajoin hapa hivi?
Nilianza kujifunza yani nikiwa maskani, si unajua. Lakini nikahitaji kufika mbali, ya ikabidi nitafute Arusha Dance, kaja kujoin.
Kwa majina naitwa Lightness. Faida ya kwanza naipata nakuwa na confidence. Alafu kingine nilipokuja Arusha Dance nilikuwa sijui kabisa kudansi, ila sasa hivi at least na uwezo wa kudance dance kidogo.
Mpe mwingine atuambie tofauti na hizo, mpe mwingine atuambie benefit za hapa.
Yao yao. Kwa majina naitwa Sama Liz. Kwa faida ya kwanza unayoipata, faida kubwa kabisa kwanza ni confidence, hiyo ambayo kwa dansa ni lazima awe na confidence ya kwake, kujijengea confidence wewe kama wewe. Faida ya pili, kwa kujifunza pia dance hapa Arusha Dance unayoipata inakuwezesha wewe kujijengea ufahamu mkubwa wewe kuzidi kujitambua kwenye sanaa ambayo unaifanya. Na faida ya tatu tunayoipata kwanza ni kujitengenezea au unachofundishwa kukishare, jinsi ya kukishare yani labda nimefundishwa nitawezaje kumfundisha fulani na yeye aelewe.
Bwana, noma sana. Tumeziona faida ambazo gang inakuwa wanapata katika Arusha Dancing, ila kwamba nikusanue kitu kimoja mtu wangu, huu mchongo bwana upo worldwide, au sio bwana? Hapa naizungumzia kwamba hata wewe ambaye unatufuatilia katika social media zetu Instagram IAA Media TZ, unaweza ukashuka na comment lako hivi, madansa wako wapi, au kama wewe ni dansa wewe tusanue tu, sisi tunafanya kama kukamu hapo hivi, afu tunafanya kama tunachokifanya hapa Arusha Dancing, au sio bwana? Style gani imekuwa kama kipengele kwako, unahisi kwamba mbona kama nikijifunza hivi nakuwa bado yani haikai?
Kwa majina yangu naitwa Hadija, ni mwanafunzi.
Good.
Kwa staili ambazo ni ngumu kwangu ni contemporary. Yeah.
Oh yeah, au sio bwana? Ameizungumzia contemporary. Mimi nafikiri kama imekuwa kama mkanganyiko, kama hatuelewelewi fulani hivi. Hivi hapa mwanetu gani hapa anaweza akatupanga kwamba bwana dancing, kwamba hiyo nafikiri ni type ya dancing, au sio? Kwa ina maana dancing zina type type nyingi. Mwana yote ambaye anaweza akatusanua kwamba type za dance zikoje hizi na hizi, hata kwa uchache hivi hapa. Okay, yeah.
Yo yo. Asante. Kwenye dansi tuna aina nyingi za dansi. Nitaizungumzia ya kwanza contemporary kama mwenzetu alivyosema hapa. Contemporary ni aina ya dansi ambayo unatumia mwili wako kufikisha ujumbe kwa jamii. Hiyo inakuwa ina basic style zake, yani style zake kabisa zile za mwanzo na ambazo ni kila mtu huwa anazifahamu, na pia kuna style ambazo mtu unaweza ukazitunga, yani unaweza ukaamka asubuhi ukapiga miayo hiyo ukaiweka kwenye kipande chako cha dansi, yani ni ile mzunguko wa kitu ambacho unataka kusema. Labda mimi nataka kuzungumzia maji, inamaanisha kwenye step zako za dansi kuna vitu utafanya kama maji, kuna sehemu utapita kama maji na hivyo. Kwa hiyo contemporary
Ngoja kwanza. Hii issue kupita kama maji. Kwa yani maji yanapomiminika yuko unakuwa unafanya hivi au yani
yani ndo wewe sasa unakuwa mbunifu, unakuwa na basic step zako za kushuka chini, lakini pia wewe ugundue maji yana nini cha ziada. Wengi tunaona labda maji yanamiminika hivi, ila kuna kitu cha ziada, labda yale maji yakifika chini huwa yanatawanyikaje? Je, wewe ukitoka juu kwenda chini utalalaje? Uonyeshe kwamba haya yalikuwa ni maji nayozungumzia, kwa hiyo ni mwili wako unautumia.
Kwa hiyo inamaanisha kumbe katika contemporary zile step zote zile kunakuwa ni ujumbe ambao upo pale hivi.
Ndio, ndio, ndio.
Hii ni noma sana. Wewe ulikuwa unajua kwamba contemporary tuna make story bwana. Hii ni noma sana, au sio? Tuendelee, tupe nyingine.
Aya, nyingine tuna African dance. Hii African dance inakuwa imebeba dansi tofauti za kiutamaduni.
Na Wachaga, Wamasai, Wanyakyusa, kwao na dansi za nchi tofauti tofauti kama za Africa, tulivyosema African dance, kuna Ghana, Ethiopia, Kenya. Kwa zile dansi zinaunganishwa zote za kikabila na za nchi tofauti tofauti zinakuwa kwenye African dance. Kwa hiyo unaweza ikawekwa nyimbo ikachezwa Kichaga, Kimasai, hiyo ndo tunaita African dance na hiyo ndo tunajivunia sana Tanzania. Ndio.
Zile dagging nini zile zinaitwaje zile?
Zile zipo kwenye hip hop. Yeah.
Kumbe ni mchezo wa hip hop.
Yeah.
Noma sana. Hivi tuje kwa mwana yetu hapa, au sio bwana? Hivi kwa mtazamo wako kibongo bongo hivi, kibongo bongo unakuta kwamba da tunaanzisha style zetu afu tunakuwa zendi viral. Tunafeli wapi yani? Compare na kama mapiano hivi unakuta wenzetu wakianzisha kitu hivi kinasogea. Sisi let's say mfano masingeli yani. Unajua zimepigwa pigwa singeli afu kama zimekuwa zimestaki hivi afu umekuja mzigo fulani hivi wa sauzi, safari na muziki.
Unajua bana, dancers bana jinsi ilivyo. Nadhani tu ni sisi wenyewe. Unajua mziki, kila mtu anataka kufanya kitu ambacho kiko on training, si unajua eh? Huwezi ukang'ang'ania kitu ambacho hakikulipi, si unajua? Dance kuna kama unavyosema singeli ni mziki mzuri kweli na pia tunafanya. Lakini kwa sasa yani ni mziki ambao ni sisi tunatakiwa tubuni kitu kingine labda tuseme.
Labda mimi niulize hapo hapo. Yaani zile style ambazo zinaenda viral, tunaona sijui kuna hivi, hapa nazungumzia mfano mapiano. Yaani kuna step nyingi ambazo zinakuwa trending. Ile ni dancers wana support zile style zinakuwa zinaenda viral au ni ule muziki wenyewe wa mapiano?
Ni mziki mzuri, ni dance ambao ni nzuri, amapiano ni mziki mzuri, si unajua? Kitu kizuri chochote kinajiuza.
I think so, yani ni rahisi tukisema kwamba hilo swali lako uliouliza, yani kwa uharaka haraka inakuwa hivi. Umeona madancers, unakuta mtu kaanzisha dance challenge. Kwa hiyo dance challenge mtu akipokea ndo inazidi kwenda viral, sijui umeelewa. Kwa hiyo mtu anaicheza anaicheza anaicheza. Sasa sisi madansa tunakuwa ni vigumu kusapotiana. Wanahitaji kabisa mpaka mtu tuseme labda mpaka star dancer mkubwa mwenye followers nyingi ndo kama kaicheza ile akiposti, kwa sababu watu wanajua mimi ni mdogo, kwa hiyo na mimi nikicheza nikipostiwa, si unaelewa. Kwa hiyo watu wataifanya kwa wingi, ndio maana umeona inaenda viral sana. Kwa hiyo ni jinsi yani ile kwamba kusapotiana kwamba mimi ni dancer, for example kuna dancer mdogo amecheza kitu, labda na sisi tukipokee tukicheze tukifanye kama ndio dance challenge, sasa hii inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo unakuta hata dancer mkubwa anaona nicheze hii kitu alafu eti nimtagi mtu huyu ndo amecheza ndo DC, ndo choreography, hapana, au DC au ndo nini, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo sasa ndio maana unakuta mara nyingi sisi tunafeli kwa sababu hatusapotiani.
Hivi dancers ana umuhimu gani katika huu muziki wetu?
Kwa sasa hivi naweza sema dancers ana umuhimu mkubwa sana kwenye music zetu za sasa, kwa sababu unakuta artist anatengeneza music, lakini muziki wake most of the time na most of the artists sasa hivi hawaangalii ile most of the time kuelimisha jamii, anaangalia entertainment. Watu akiimba hichi kitu na beat ikiwa hivi, je, watu watacheza? Wataipokeaje? Kwa hiyo unakuta yeye anavyoimba vile anaimba kulingana na maudhui ambayo yanawazunguka, kwa sababu tunasema vijana sisi tunapenda, si madansa sasa hivi ni everywhere, hata mtoto mdogo anacheza. Kwa hiyo anavyotengeneza ile nyimbo unakuta most of the time haina maudhui ya kufundisha, lakini ina entertainment. Kwa hiyo mtu akicheza anasikia raha.
E bwana, kama ilivyo, au sio bwana, worldwide tunaizungumzia dancers, au sio? On air, move and dance, ilivyo ndio ilivyo. Salute kwako kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia katika social media zetu, IAA Media TZ ndo mchongo, au sio bwana? Fanya kama una drop comment hivi, sisi tunakuwa kama tunapita nalo hivi kimtindo. Wote ambao wanataka kuparticipate na nyie katika academic yetu, au sio? Unaizungumzia Arusha Dancing, issues zimekaaje, application, anawapataje, social media, game kama hizo.
Kwa social media tuna hiyo inaitwa Arusha Dance Company. Ina logo tu ya watu wawili wameruka, hiyo ni kawaida, wana rangi rangi. Kwa ukiandika tu Arusha Dance Company they will come there, then unatufollow sisi. Sisi hatuna, tuseme tuna jinsi ya watu kujoin kuingia, lakini hatujaweka ile tukopo tuna zamani tuna ile form na nini, tunakupa form, lakini most of the people mtu anakuja anafanya dances wiki moja anaondoka, wiki mbili anaondoka, so it's not much serious. So tutakupa pale endapo tutakuwa tunakuona wewe uko serious.
Ndio tunaweza tukakupa ukawa register kabisa kwamba unajulikana, you be the dancers, utasoma, baada ya hapo utapata certificate. Na pia sio certificate tu, kwa sababu hapa tuzungumzii dance tu, na pia tunazungumzia maisha ya kawaida kama sisi vijana tunafanya nini tuweze kuachieve kulingana na hii talent zetu.
Eyo, noma sana Arusha Dancing kama ilivyokuwa, tagi kama ilivyo, au sio bwana? Enough respect Arusha Dancing. Fanya kama tunajoin katika segment yetu nyingine, hii inaitwa On the Ground. Tunaona wetu nini ambacho wanakifanya hapa hivi, yale maunyama unyama, maudududu fulani hivi, mautundu utundu hivi over there. Fanya kama una link hivi. Okay, noma kinoma noma. Arusha Dancing imetisha ile mbaya, au sio bwana? Yaani kwamba kile ambacho umekionyesha maunyama fulani hivi imekuwa kizazi sana. Sasa mimi nafikiri kwamba ni time ya kurudi kishule shule, au sio bwana? Hapa bwana tukajifunze ma skills yote about dancing bwana. Tulikuwa na mwalimu wetu pale hivi, nafikiri kwamba tukijoin pamoja hivi itakuwa kizazi sana. Twenzetu.
Yo, what's up? Kwa majina naitwa Jijo Martin aka Amigos. Ya, niko mbele yenu hapa. Kwanza natokea Arusha Dance Company. Leo nimekuja mbele yenu hapa, nimependa kuwafundisha kitu kinaitwa salsa partner dance. Ya, kwa hiyo tutaenda kujifunza hiyo partner dance kama inavyotakiwa. Tutaenda kujifunza basics, hatutaki kujifunza advanced kwanza, tutajifunza basic kwa siku ya leo. Step chache tu hivyo. So ukiwa unacheza salsa au hiyo partner dance, ni lazima uwe close na partner wako, but today sina partner kama mnavyoona, niko mwenyewe kama mwenyewe. So I'll just go to show the, nitaenda kuonesha hiyo partner dance ukiwa wewe mwenyewe kama mwenyewe unaichezaje. Okay, our first step, 1 2 3 5 6 7, 1 2 3 5 6 7. Ukiwa unacheza salsa au your partner dance, sio I mean una uwezo wa kurudia vile unavyotaka ili uweze kuielewa vizuri, ila kwa mimi hapa nikiwa nafundisha kwa leo, tutaenda tu tutaifanya mara mbili kwanza hii basic. 1 2 3 5 6 7, 1 2 3 5 6 7. Tukishamaliza hiyo, tunaenda nyingine ambayo inaitwa side to side, ambayo side to side inachezwa 1 2 3 5 6 7, 1 2 3 5 6 7. Kama tunavyoona kila step tunaifanya mara mbili ili mtu aweze kuielewa kiurahisi. So we are going to start from the beginning again. 5 6 7 8, 1 2 3 5 6 7, 1 2 3 5 6 7 to the side, 1 2 3 5 6 7, 1 2 3 and 5 6 7. Tumeshazifanya hizo step mbili, sasa hivi tunaenda step ya tatu. Step ya tatu inaitwa back to back. Back to back, mguu wako unarudisha nyuma na mguu mwingine unarudisha nyuma. I mean 1 2 3 5 6 7 and 1 2 3 and 5 6 7. Okay, sasa tunaenda kuzijoin zote, step ya kwanza, ya pili, ya tatu. 5 6 7 8, 1 2 3 5 6 7 and 1 2 3 5 6 7, 1 2 3 5 6 7, 1 2 3 5 6 7 and 1 2 3 5 6 7 and 1 2 3 5 6 7. Okay, as you see, vitu ni rahisi, ni wewe tu kuweka attention yako na pia unatakiwa uwe makini kwenye kuicheza, maana for example ukiwa unacheza na partner dancer, una partner wako, inaweza ikakuchanganya kidogo mkakanyagana. Kwa hiyo inakuwa inaleta sometimes misunderstanding. Okay, tumeshamaliza back to back, tunaenda step ya nne ambayo tunaita kama side lock. Side lock ambayo unafungua, unafungua tena. Okay, ukiwa unacheza side lock hakikisha unafungua, ukifungua mguu lazima uwe nyuma, ukiwa unarudi kwenda sehemu nyingine mguu pia unakuwa nyuma. Okay, we're gonna do it one more time. 5 6 7 8, 1 2 3 5 6 7 and 1 2 3 and 5 6 7. Okay, we're going to start from back to back tukijoin na side lock. 5 6 7 go. 1 2 3 5 6 7 and 1 2 3 5 6 7, 1 2 3 5 6 7 and 1 2 3 and 5 6 7. Okay guys, tumefanya step 4. Sasa tunaenda kuzijoin zote, step ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya mwisho ndio hiyo side lock ya nne. 5 6 7 go. 1 2 3 5 6 7 and 1 2 3 5 6 7, 1 2 3 5 6 7 and 1 2 3 5 6 7, 1 2 3 5 6 7 and 1 2 3 5 6 7, 1 2 3 5 6 7, 1 2 3 5 6 7. As you see jamani, vitu ni simple, ni rahisi sana, ni wewe tu kuconcentrate na kuweka akili yako ili uweze kuzicheza vizuri. Nimeshamaliza kufanya demonstration ya ukiwa mwenyewe unaichezaje. So the next round tunaenda kuoneshana namna ambavyo
Okay, enough respect kwa mwanangu wote ambao mnaendelea kutufuatilia kupitia social media zetu Instagram IAA Media TZ. E bwana, mimi naitwa Alice Ali, hii ilikuwa ni Move and Dance mpaka wakati mwingine. Sasa mshikaji wangu mimi siwezi nikakuacha kinyonge, au sio bwana? Fanya kama unapita nalo ili hapa ili, alafu next time niambie kwa upande wako umekaaje, au sio bwana? We done.